Ndio maana Mtume akasema alfaqr nusul kufr, ufakiri ni nusu ya ukafiri. Hili neno zito sana. Kuna baadhi ya watu hapa Mwenyezi Mungu amewapa mtihani wa maisha kidogo, labda anawapima. Unajua, wala nabluwannakum, Mungu atakupimeni minal khawf, kwa hofu, waljui, na njaa. Sasa anashindwa kustahimili njaa zao. Unaweza wewe ukawa unapita tu na baskeli yako, mtu unamsalimia hata anashindwa kukuitikia salamu. Unapita na gari yako unamsalimia mtu anashindwa kukuitikia salamu. Nini? Kwa nini una gari? Kwa nini una baskeli? Kwa nini una furaha? Kwa nini umepita umependeza? Yani hili linamuumiza mpaka anashindwa kudhihiri, kuficha hisia zake, anakuonyesha chuki na dharau, eti yeye anakudharau wewe ambaye unapita na gari yako kwa sababu tu Mungu amekupa neema ya hicho kigari. Tuache hasadi. Ndio maana saa nyingine tunajiroga sisi wenyewe, hatupati neema, hatufungukiwi na maisha kwa sababu ya kuwahusudu wale waliopewa na neema na Mwenyezi Mungu. Yeye kapewa mali, wewe umepewa akili. Tafuta kazi ya halali, jitahidi, muombe Mwenyezi Mungu, Mungu atakupa. Acha kuwahusudu watu. Ukisalimiwa itikia. Kutoa salamu ni sunna, kuitikia ni fardhi. Unamtolea salamu, unanyosha mikono, salamu alaikum, mtu anakauka tu. Unakauka we nani we, maiti mtarajiwa.